Sifa shukrani, asubuhi njema leo tunakuinua watoto wako, tunakutukuza Yesu, tunasema asante. Wewe unaweza, unatosha, katika jina la Yesu uinuliwe na ubarikiwe. Haleluya.
Natokea Bangu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Amen. Tunamshukuru Mungu ambaye amemfungua binti yetu ambaye alikuwa anatapika misumari, vipande vya vioo, funguo pamoja na betri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu wa mbingu na nchi. Amina.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa kweli, amenitendea mambo ya ajabu. Ilikuwa tarehe 4 Ijumaa usiku saa 2 nilipokuwa nimetoka kwenye maombi kanisani. Nilipofika nyumbani, huyu akawa analalamika, anasema tumbo linamsumbua, alafu kuna vitu vinabana kwenye mbavu. Baadaye nikamuita nikamwambia njoo hapa. Nilipomwambia aje hapo karibu yangu, nilimwambia piga magoti, nibandike mikono kama kuna chochote ambacho adui alikuwa amekipanda ili kiweze kutoka. Nikabandika mkono kichwani kwake, alikaa kama dakika 10 ndio nikaona anatapika msumari wa kwanza. Alipotapika msumari wa kwanza, kwa kweli mimi mwenyewe nilipata hofu, nikaanza kutetemeka. Baadaye nikawa nimempigia mtumishi wa Mungu hapa, nikamwambia nimeona yule mtoto anatapika msumari, akaniambia vyote vitatoka. Kwa hiyo kuanzia siku ile tarehe 4 amemaliza, ilikuwa kama Alhamisi ndio alipomaliza kutapika misumari, na ambayo nimeibeba hapo, kila kitu kiko humo ambavyo alivitapika.
Piga makofi nyie mjibeba. Unaona misumari? Unayaona? Naomba mjibebe tusidharau. Mnaona misumari? Sio geni. 75 mama mchungaji alikuwa anapika mawembe pale pale ile ujuzi iko masinema kwa macho yangu. Wote tusimame kwa heshima ya Mungu, simama kwa heshima ya Mungu, simama upesi.
Unaweza, wewe una nguvu. Tuseme nini Baba? Asante kwa ajili ya kazi yako njema ambayo umefanya kwa ajili ya binti yetu. Asante kumfungua, asante kumponya, maana kwa kufungua kwako wewe, tazama Beti ni mzima. Libarikiwe jina lako. Tunakushukuru kama vile kutoka Jeriko ilivyoanguka. Asante kuvunja ngome zote za shetani ambazo Bwana zilimwonea binti huyu.
Ulimwengu wa roho na mambo, ulimwengu wa roho na mambo.
Basi tutakwenda kusoma Yohana 15 mstari wa 7 mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa wema wako na fadhili zako za ajabu. Tumekuona ukitenda makuu Yesu. Wewe ni mwaminifu na wa haki. Wewe ni mtenda miujiza Baba. Asante kwa yote ambayo umeyatenda kwa ajili ya watumishi wako. Umejitukuza, umewafungua Baba, umetenda makuu. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Bariki neno lako, bariki watu wako katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu linasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni neno la Mungu. Toka Sunday School tumejifunza jinsi ambavyo Mungu anatenda makuu na watu wake wakisimama katika makusudi na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mchana wa leo nitakwenda kuhubiri kidogo kwa habari ya neno la Mungu. Mungu ametupa neno. Ukisoma ile Yohana 1, nafikiri tulikuwa tunasoma muda mchache na baba yetu. Neno la Mungu anasema ukisoma ile Yohana 1 anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwepo uzima, na ule uzima Ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba neno ni Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye ndiye ametupa neno, na tukisoma Biblia toka huku mwanzo, Mungu aliumba hii dunia kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata leo Mungu ametupa neno. Nataka nikwambie mchana wa leo, Mungu ni mwaminifu kwetu, anatupenda. Na ndio maana anatenda mambo makuu katikati yetu. Anatenda mambo mazito. Nyinyi wenyewe mnaona ushuhuda wa yule binti ambaye shetani alikuwa amemfunga kwa vifungo mbalimbali mpaka akawa anabanwa na tumbo na Mungu akamfungua. Hata leo Mungu wetu ni mwaminifu. Na nimekusomea katika hiyo Yohana 14 anasema kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mnalolitaka mtatendewa. Sasa kama Mungu wetu ametuambia tuombe neno lolote tutatendewa, kwa nini wakati mwingine mimi na wewe tunaomba sana na Mungu hajafanya? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka nikwambie mchana wa leo, Mungu ni mwaminifu kwa neno lake. Mungu analitazama neno. Wakati mtumishi wa Mungu Yeremia ukisoma ile Yeremia nafikiri mmoja kama sijakosea, anasema, anamwambia Yeremia, tazama unaona nini? Yeremia anasema mimi kule mbele ninaona akatazama akaona, akasema kile ambacho amekiona. Mungu akamwambia umeona vema, lakini mimi naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu analitazama neno na neno haliko mbali nasi. Mungu ametupa neno katika Biblia, na hili neno lina nguvu, linapumua, haina haja ya wewe kukata tamaa. Hebu lichukue hili neno kwa shida ulizonazo. Tumejifunza mengi kutoka kwenye Sunday School. Mungu wakati mwingine unapokuwa na shida anaweza akakupa neno lake. Akikupa neno, manake Mungu analituma neno, na lile neno likija kwako halitarudi jinsi lilivyo, lazima litimize mapenzi yake. Hili neno alitazami daktari amesema nini. Hili neno halitazami wanadamu wanasema nini kwako. Neno lina uweza wa ajabu. Neno lina nguvu ya ajabu. Jamani, tunapoibeba hii Biblia, si tu kwamba tunabeba hivi hivi, lakini ni hili neno, na si kwamba hili neno likae tu kwenye Biblia, hapana. Hili neno linatakiwa kukaa ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sehemu ambapo hili neno lituzalie matunda, kuna sehemu linatakiwa kukaa. Watu wengine wengi wamenung'unika juu ya Mungu, wamesema maneno mengi juu ya Mungu, ni kwa sababu hili neno tumelichukua tukaliweka kwenye akili zetu. Hatukulichukua hili neno tukaliweka moyoni. Hili neno linatenda kazi zaidi ya uchawi, linatenda kazi zaidi ya kitu chochote ambacho kinafanya kazi duniani. Hata kama wamekwambia una kansa, Mungu akikupa neno akakwambia tazama hili neno, ukalichukua likaingia moyoni, likaanza kufanya kazi moyoni, ukaanza kulinena moyoni, ukaanza kunena mwenyewe chumbani kwako, Mungu asante, umenipa hili neno la uzima. Baba, ninakataa kansa. Baba, ninakataa ugonjwa. Baba, ninakataa ukimwi. Baba, ninakataa hii hali ambayo imenikumba. Uko tu chumbani kwako na lile neno naliona umepewa na Mungu. Haleluya. Biblia inasema neno halirudi hivi hivi. Yeye akitupa neno lake, yani uko kwenye shida, ukasikia Roho Mtakatifu amekwambia angalia kwenye neno fulani, jua Mungu amekutumia ujumbe, amekupa message. Chukua lile neno, anza kulikiri mwenyewe, uko chumbani kwako, uko sehemu yoyote, mama unapika, uko sehemu yoyote, shambani unalima, endelea kulikiri lile neno. Baba, nakataa hii hali kwa jina la Yesu. Asante kwa hili neno ulilonipa. Anza kulitendea kazi. Jamani, neno litakutoa kwenye magonjwa. Nataka nikwambie hivi, mimi nilikuwa na ugonjwa, nilikuwa na BP, nilikuwa na ugonjwa. Nilipokuwa tu naendelea mbele, nikawa na kisukari. Kilikuja kisukari kikiwa kasi, lakini wakati namtafakari Mungu, Mungu akanipa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilipoenda kupimwa wakanambia una kisukari na sijui kama huyu mtoto utamzaa salama. Lakini nilipopewa lile neno na Mungu kwamba sitakufa nitaishi, niyasimulie matendo yako, nikakataa kile kisukari kwa jina la Yesu. Nikasimama na lile neno alilonipa Mungu. Jamani, Mungu aliondoa ule ugonjwa wangu, mpaka leo sina dalili yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachotaka nikwambie, kama umemuomba Mungu lolote, Mungu anaweza akasema kwa njia mbalimbali. Unajua, kulitendea kazi neno ndiyo imani. Mungu ametupa neno la Mungu. Tunapolichukua lile neno, unapolisoma, unajua unapolipigia, yani unaposoma Mungu amekupa. Unapokapigia mstari kale kaneno, ina maana kameingia wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kaneno kokote ambalo atakupa Mungu wakati unasoma Biblia, kakaingia moyoni, ukakapigia mstari, maanake kale kaneno ni akiba inayoweza kufyatua magoli ya shetani hata kama 80. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama wamekwambia utakufa kesho, ukilichukua lile neno, yaani wewe mwenyewe ilianze kuimba moyoni, Baba umenipa hili neno, umesema wewe si mwongo hata useme uongo, na nitumia hili neno sasa. Naomba Baba likaangushe ngome, likaangushe madhabahu hii katika maisha yangu, kwa watoto wangu, kwa familia yangu, kwa kila eneo. Lazima lile ngome ile ianguke. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kitendeke kitu, haijalishi kiko kama mlima Kilimanjaro. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tunashindwa kupokea kwa sababu ile neno tunaliweka wapi? Na tunaliacha kwenye Biblia, tunalisoma, tunaliacha hapa hapa. Alafu wakati huo tunaingia kwenye maombi, na tunapoingia kwenye maombi hatuna neno la Mungu. Na ndio maana lile neno halitendi. Lakini nataka nikwambie toka mwanzo wa Biblia hii mpaka mwisho, Mungu anasema na sisi kupitia neno lake. Na hili neno lina uhai, hili neno linapumua, linaweza kukutoa kwenye shida zako, linaweza kunitoa kwenye shida zangu, linaweza kumfufua mtu aliyekufa, linaweza likafanya mambo makubwa. Anasema viniite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Neno ni neno la Mungu, na ndio maana hata Yesu mwenyewe wakati anawapa anasema mfano wake, nafikiri kwenye kitabu sijakikoti, naenda na muda wangu, ukisoma ile Luka 8:5 mpaka 8 kuna habari za mpanzi. Yesu alitoa ule mfano wa mpanzi. Mpanzi alipokuwa anaenda kupanda mbegu, akasema zingine zilianguka njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Zingine zikaokotwa na ndege, zingine zikakanyagwa, hazikuweza kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hazikuweza kuota. Akasema wakati ule mpanzi anarusha zile mbegu, zingine zilianguka kwenye mwamba, lakini kwenye ule mwamba zile mbegu hazikuota. Bwana Yesu asifiwe sana. Zingine ziliota, lakini kwa sababu mizizi haikwenda chini sana, kulikuwa na mwamba, hazikuweza kuota. Anasema mbegu zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, na zile zilizoanguka kwenye udongo mzuri zikaota nyingine 100, zingine 1, zingine mpaka 100 zikaota zilizoanguka kwenye udongo mzuri. Akaendelea kutoa mfano, wanafunzi wake wakamuuliza, mbona huu mfano uliotupa ni mgumu sana? Ukiendelea kusoma pale pale utaona jinsi Yesu alivyokuwa anaufafanua ule mfano. Anasema mbegu ni neno la Mungu, lakini lingine, ina maana sisi humu kanisani tuna makundi mangapi? Matatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna makundi matatu, ukubali usikubali. Anasema hivi, Mungu Yesu ndio amepanda, ametupa neno lake la uzima. Sasa ili neno Yesu anategemea liote kwetu. Mungu anataka tuwe na furaha, na ndio maana akatuambia neno lake likikaa ndani mwetu na yeye akikaa ndani mwetu, lolote tutakaloomba tutafanikiwa. Huo ndio mpango wa Mungu, kwa sababu Mungu anatupenda, anatuwazia mema. Mungu hataki tulie, Mungu hataki tupate magumu, Mungu hataki shetani atuibie vitu vyetu. Lakini kwa sababu mbegu ziliporushwa, zingine zimeanguka kwenye njia, hazijaota. Ndio lile mtu anapokea lile neno kwa furaha, lakini akipata shida, matatizo, majaribu, tazama tayari shetani analinyakua lile neno. Akilinyakua anakuwa ameiba imani yako. Ulikuwa na matumaini kwenye Mungu, ulikuwa na matumaini Mungu atakuponya, ulikuwa na matumaini Mungu atakutendea makuu, ulikuwa na matumaini Mungu atakupa kazi. Lile neno limeibiwa, sasa unakuwa mtu wa kukata tamaa. Ulikuwa na imani kwamba utasoma pengine mpaka PhD, kwa sababu lile neno limeibiwa, kunakuwa na hali ya kukata tamaa. Unakuwa umo kanisani lakini huna matumaini na Mungu, na hili jambo linamuumiza mno Mungu. Na ndio maana ukisoma Ibrania 6, Ibrania 11 mstari ule wa 6 anasema maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Yaani sisi kama watoto wa Mungu, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, shetani anachokifanya kwetu, Mungu ametupa neno. Na Mungu nia yake sio neno lile liibiwe kama lile lililoanguka kwenye njia, maana ndege walichukua lile neno. Ndivyo shetani anavyotafuta kwa watoto wa Mungu. Neno limerushwa mahali hapa, Ili lipate kutuponya. Sasa wewe unalipokea kwa furaha, lakini ukienda nyumbani ukakutana na shida, ukakutana na majaribu, ukakutana na chochote, unaanza kukata tamaa tena. Lile neno tayari limeibiwa na shetani, linaondoka. Nataka nikwambie kwamba shetani anachofanya kwenye maisha yetu ni kuiba imani tulionayo. Hivyo ndio vita tulivyonavyo watoto wa Mungu. Mungu anataka tumtumainie yeye, tumwamini yeye. Anasema imani ni kuwa na uhakika. Maana baba yetu Ibrahim alikuwa na uhakika na kile alichopewa na Mungu. Mungu alimwambia toka wewe kwenye nchi ya babako, akatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Toka wewe kwenye nchi ya babako, akatoka akaenda. Huyo ndio baba yetu wa imani. Aliamini kabla hajaona. Na Mungu anataka sisi, kwa sababu ametuokoa, anataka tuamini kabla hatujaona. Hivyo nataka nikwambie hivi, tumia hili neno ambalo Mungu amekupa. Ni la muhimu sana katika maisha yako. Yaani hivyo tu, yaani kwa uchache tumia hili neno. Mimi sielewi una shida gani. Unataka Mungu akupe kazi, hili neno Mungu amekupa mchana wa leo. Wewe ukisema ni neno la mama Zagwi, shauri yako, lakini hili neno Mungu amekupa. Unataka kuwa na maisha mazuri, unataka kuwa na biashara, unataka kuwa na huduma kubwa na nzuri, chukua hili neno. Hebu fuata vile Roho Mtakatifu atakavyokutumia, kwa sababu imani ipo kwa njia nyingi. Mungu anaweza kukupa neno, akikupa neno tayari litumie lile neno, litakutoa kwenye maangamizo yako. Wakati mwingine Mungu anaweza akakupa ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza akakupa ufunuo, ndivyo alivyofanya na watu wengine. Wakati mtumishi wa Mungu amesema na sisi habari za ukuta wa Yeriko, ile ilikuwa ni ngome, na baba yetu ametuambia jinsi gani ile ngome ilivyokuwa kubwa. Ilikuwa sio kawaida kibinadamu. Mungu alikuwa amewapa neno wana wa Israeli, yaani nyinyi mtaenda kuwashinda ya mataifa yote nimewapa nyinyi. Wamefika sasa kwenye lile taifa la kwenye ile ngome ya Yeriko, wakakuta ile ngome imezingira mahali pale. Wakaona tunafanyaje sasa hapa? Wakati wanafikiria tunafanyaje kuingia hii ngome, maana ilikuwa ni nzito na kubwa, tutawezaje kuwakamata hawa watu? Mungu akampa ufunuo Yoshua, akamwambia Yoshua, msiende hivi hivi, zungukeni Yeriko mara saba. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaweza kukupa ufunuo kwa shida ulionayo. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza kukwambia ingia kwenye maombi wiki hii. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza kukwambia hili neno, simama tu mtumikie Mungu, kuwa mwaminifu kwa Mungu. Hii shida idharau, endelea kumtumikia Mungu. Ukitii Mungu atamaliza. Lakini sisi tunashindwaga kwa sababu Mungu anatupa neno, tunalidharau, tunalipuuzia. Wakati mwingine Mungu anakupa ufunuo. Anaweza akakupa ufunuo kama ule aliopewa Yoshua, zungukeni siku 7, siku 6, zunguka siku ya 7, pigeni kelele, ukuta wa Yeriko wenyewe utaanguka. Inawezekana una shida hiyo imekuzingira kwa muda mrefu. Kumbe Mungu kuna ufunuo anauleta, lakini kwa sababu hatuna usikivu kwa Mungu ndio maana hatupokei. Nataka niwaambie mchana wa leo, Mungu wetu ni mwaminifu na wa haki. Mungu anatenda. Niwaambie wana wa Mungu, yeye ni mwaminifu, mji mwema. Tusimame kila mtu kwa sehemu yake. Mungu atusaidie. Shetani anachotutafuta ni kuiba kile cha thamani. Unajua kwa nini mji mwema imekuwa na vita kubwa sana? Mji mwema kumekuwa na vita kali kwa sababu ya kile mzigo mzito aliobeba baba. Baba analia, anasema kwa nini nafundisha watu hawafikii kile kimo unachokitaka? Kwa nini hawatokei maboke? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa naangalia wengine tu wachezaji mpira wanazaa watoto na wenyewe wachezaji wanacheza wanafanya vizuri. Wengine waimbaji, yaani mtu tu anaimba tarabu, anamlandisha mtoto wake naye anakuwa mwimba tena mzuri, anakuwa mwanamuziki mzuri zaidi hata ya yeye. Kwa nini sisi tumezaliwa kwenye Injili tunazaa mapooza? Ni kwa sababu tumeibiwa, na sisi tusikubali. Ninaomba ng'ang'ana, ikiwa uko nyumbani, ikiwa uko popote, yaani ninaomba wiki hii, hebu tuvunje zile ngome zilizozunguka maisha yetu. Mimi sijui tutafanyaje, lakini iwe ni wiki tuna harusi Jumamosi, lakini iwe ni wiki la maombi. Wewe unajua ngome gani imekuzingira. Inawezekana kwa watoto wako, inawezekana kwenye ndoa yako, inawezekana kwa familia yako, inawezekana uchumi wako, inawezekana magonjwa. Ninataka nikwambie Mungu ametupa neno, na ili neno linapumua, liko hai. Ni zaidi ya mlima Kilimanjaro, zaidi ya jaribu lilonalo. Jaribu lilonalo kwa Mungu ni dogo kama sisimizi. Usikate tamaa,
Baba rianda rabosika rikalabosaika, neno lako Baba likawaponye, neno lako likawafungue. Umetupa neno la uzima, neno lenye nguvu. Walio wagonjwa, wenye mapepo, wenye majini, kila kazi za uharibifu za shetani ninazifunga kwa jina la Yesu. Toka, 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 funguliwa! Nashusha moto, nashusha moto, marianda rabosika, roho za uharibifu, roho za wizi, roho za kila namna katika ulimwengu wa roho na mwili, zilizokamata ndoa zetu, zilizokamata watoto wetu, zilizokamata familia zetu, zilizokamata uchumi wetu, zilizokamata afya zetu, toka, toka, huduma zetu, achia shetani, achia huduma zetu, achia kwa jina la Yesu, achia, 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 pokea, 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 pokea haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Pokea sasa, asante Yesu, pokea muujiza wako, pokea kufunguliwa, pokea uzima, pokea kwa jina la Yesu, pokea, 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 pokea hitaji lako, pokea muujiza wako, pokea Bwana akufanyie, pokea kwa jina la Yesu, pokea kazi, pokea kile haja ya moyo wako, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea mke, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Bwana akutendee, Bwana akufanyie, pokea mme kwa jina la Yesu, pokea muujiza wako, pokea uchumi wako, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Bwana akutendee, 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 Bwana akutendee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana akutendee haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, asante kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Asante kwa ajili ya kanisa lako nalibodoshaikaliandarabosika. Ubarikiwe Baba, maana wewe ni mwema na mwaminifu. Endelea kuonekana kwa ajili ya kanisa lako. Asante kwa ajili ya baba yetu mtumishi wako. Asante kwa ajili ya kanisa zima. Baba, usitupite. Unapowatendea wengine, tenda mji mwema. Unapofungua wengine, fungua waliofungwa. Rabosai kaliana shai, toka roho za kufungwa, toka roho za mizimu, toka roho za mapepo, toka roho za majini, toka mliokamata, toka, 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 achia, achia, achia kanisa, achia kwa jina la Yesu, achia, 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 na panda roho ya kumcha Mungu kwa jina la Yesu. Nalibobo shaika rabo saika lianda rabo shika raibobosika lianda sana. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu, asante Baba, maana wewe ni mwaminifu na wa haki. Narudisha sifa, heshima na utukufu, maana umetenda. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen.